Kweli, ambaye wewe una matendo makuu juu ya wateule wako. Majira haya ni majira ya kusikia ujumbe wako. Wacha ukajitukuze katikati yetu, Mungu wetu, kupitia ujumbe wa leo. Mungu, tukafunguliwe, tubarikiwe na tuinuliwe. Wacha ujumbe huu uwe na sehemu katika moyo wa kila mmoja wetu. Nami niliyesimama kwa ajili ya ujumbe huu, naomba Baba yangu ukapate kunitumia tu kama chombo. Sina cha kunena machoni kwa wateule wako, bali yote natarajia kwako. Shuka katikati yetu, unene na moyo wangu, utakase kinywa changu, utakase maneno yangu, na ujitukuze mwenyewe, kwa sababu shughuli hii ni yako, e Jehova. Kila roho ambayo iko katikati yetu ya kuweza kutufanya tusisikie ujumbe huu wa leo, tunaikataa hiyo roho, tunaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu ukapate kutawala anga hii, na anga hii iwe safi kwa ajili ya utukufu wako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Basi tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa ajili ya wageni, mimi majina yangu kamili naitwa Paul Fondo, na Kristo huyu naye ya leo nilikutana naye mwaka ule wa 2009 nikiwa mji huu wa Mombasa. Hapo ndo nilikutana na Kristo nikiwa nimepotea sana, nilijivika haki nyingi. Mwili huu ulitenda mengi ambayo hayakumpendeza huyu Mungu. Dhambi nyingi nilizitenda, dhambi ya uasherati, dhambi ya kuabudu sanamu, dhambi ya wizi na hata ulevi, kuvuta sigara na mengine mengi yanayotendwa na mtu wa mwili, mimi nilipatikana hapo. Lakini leo hii nafurahia kwa sababu Kristo amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, na sitaogopa kumshuhudia kwamba Kristo anaokoa, Kristo analinda. Hofu ile niliyokuwa nayo mwaka ule wa 2009 Bwana aliniondolea na akaendelea kuniimarisha. Mimi nilikuwa naogopa wachawi nikisema wataniroga, lakini sikujua kwamba Yesu yule ambaye alikuja kututoa katika utumwa ni Bwana wa mabwana na ni mkuu wa falme zote. Hivyo basi nikapata nguvu ya kutembea na Kristo nikiwa katikati yenu, bado ni mwenye dhambi yule yule. Kinachonisaidia mimi ni kutubu siku zote na kurudi magotini kwa Bwana, nikiendelea kumwomba Bwana aendelee kunitakasa na kunitia nguvu katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafurahia mimi kuwaletea ujumbe wa Bwana. Mimi ni chombo tu, na naomba Bwana anitumie jinsi apendavyo. Ujumbe wetu wa leo nataka kuleta kichwa yake kinachosema kwamba utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Utakaso. Mara nyingi tumesikia neno hilo, lakini huenda hujalijua maana yake ni nini. Wakati mwingine unaweza kupata mtu hata anaomba anasema, Bwana nitakase, naomba unitakase. Je, umeijua nguvu iliyo ndani ya utakaso? Na wakati unapotakaswa, ni nini unatakaswa na ni nini itatendeka baada ya kutakaswa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutakaswa huwa ni hatua fulani, ama naweza kusema kwamba ni kama event ama kitu ambayo inafanywa kwa mfano wa kubadilishwa, kutumika kwa ajili ya umuhimu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kitu chochote tunapata kwamba kitu kinachotakaswa ni kama kinabadilishwa katika matumizi yake asili, sasa kinapelekwa katika matumizi mengine Ambayo kitafaa katika ufalme huo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaposikia neno kutakaswa linabeba yani ina uzito mkuu sana ndani yake, kwamba si kitu cha kawaida. Na wewe kweli ukiwa unasema mimi nimetakaswa, basi kuna utofauti utakaopata ndani ya huko kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kilichotakaswa hakitabaki tena kawaida. Hicho lazima kibadilike na kitadhihirisha wazi kwamba hiki kitu kweli kimetakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo utakaso ama kutakaswa ni kunafananishwa na kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hilo neno utakaso linasimamia usafi, linasimamia kuoshwa na kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Ama kubadilishwa, kwa sababu kutolewa katika ule utumishi uliokuwa ukitumikia kuwekwa katika utumishi mwingine. Vitu hutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, hata saa zingine sisi tunaleta vitu katika kanisa na kabla havijaweza kutumika katika nyumba ya Mungu, kwa sababu vitu vile vinavyoletwa ndani ya kanisa si kwamba vimekadiriwa tu kutumika katika kanisa. Vingi tunavyotumia, ikiwa vyombo vya muziki, vinatumika hata katika ulimwengu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu hivi si kwamba vimetengenezwa tu peke yake kwa ajili ya sisi kusifu Mungu, bali vitu hivi pia ulimwengu wanavitumia. Hivyo kabla sisi kuvitumia katika kumtumikia naye Mungu, vitu hivi huwa vinatakaswa, kwamba sasa vikaweze kutolewa kama kuna maagano yoyote yaliyowekwa kinyume na vyombo hivyo, vikaweze kuvunjika hayo maagano, ili hivi vitu sasa viwe safi kutumika katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi maneno yale tumesomewa katika ile Wakorintho 6:11 ni maneno ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa wakati huo akizungumza na kanisa la Korinto, wakati ambapo kanisa hilo kulikuwa kuna chachu iliyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wakati huo akiongea Paulo, alikuwa akiwaambia Wakorintho, ambalo ni kanisa lake Bwana, ambao alikuwa anaongea na watu waliokuwa wametakaswa, waliokuwa wameanza safari ya kuendelea kutengeza maisha yao na Kristo, ili kwamba wakaupate ule uzima wa milele kama jinsi sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi akawa anaongea nao Paulo kwa sababu alipata kwamba watu hawa sasa wamepoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kwamba utakatifu umekosekana ndani ya kanisa na Roho wa Mungu hana nafasi tena ndani ya watu wa Mungu. Na nataka kusomea hiyo Wakorintho 5 ndio ujue ni chachu gani ilikuwa imeingia ndani ya kanisa. Mlango huo, angalia hiyo Wakorintho mlango huo wa 5. Nataka kusomea hapo ujue ni chachu gani, ndio utashikanisha yale anayoongea Paulo hapo katika mlango wa 6. Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli nisipokuwa kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nyinyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyu, ili mwili uadhibiwe na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuja kipindi akiongea maneno haya, alikuwa anaongea kipindi, yani wakati ambapo kanisa la Mungu lilikuwa limeingia chachu, na chachu ambayo ilikuwa imezidi kuumiza ni uzinaa imeingia ndani ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama mjuavyo katika neno la Bwana inasema ya kwamba hakuna mwasherati wala mwabudu sanamu atakayeweza kurithi ufalme wa Mungu. Hivyo wewe ukiwa mtu wa Mungu inatakikana sana, hata unaona hapa, wacha nikusomee hapa, ndio nataka kukuleta vizuri ili ujue kwamba Paulo anaaminisha nini wewe. Ukisoma hapo katika mstari hiyo 6, tusome hapo 18. Anasemaje Paulo? Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zinaa huua mtu wa ndani wa Mkristo, huua kwamba Mkristo atabaki si Mkristo tena, bali ni kama escort ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Inaua roho wa Mungu ndani yetu. Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali kuna zinaa. Kwa hivyo ukiwa mtu wa Mungu inatakikana kabisa, neno linasema waziwazi kwamba kila dhambi itendwayo nje ya mtu si zaidi ya ile inayotendwa kama zinaa, ambayo hiyo iko ndani ya mtu mwenyewe ambaye anajifanyia dhambi katika mwili wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama kuna kitu cha kuogopa kama Mkristo ni kuogopa zaidi sana na kuweza kuwa na macho ya ndani kuiogopa zinaa isibishe katika mlango wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo itakufanya wewe hautamuona huyu Mungu. Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali ambapo ni pachafu. Ndiyo maana anasema hivi hapa, akianza katika mstari ule wa 11, Paulo akasema nyinyi mlitakaswa, ndiyo maana mkahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haki yetu sisi tunaipata baada ya kutakaswa, kutoa ule ukale ndani yetu. Na kutakaswa kwako Mkristo si kwa siku moja. Hii ni safari ambayo itakugharimu kuendelea kutenda mapenzi ya Mungu ili kuendelea kumweka Roho wa Mungu karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo la siku moja tu. Kule kuja kusema mimi nimeokoka haitoshi. Lakini unatembeaje wewe kama Mkristo? Unatembea katika hali ya kumleta Roho wa Mungu karibu, ama ulibaki na ile nimeokoka na dunia imechukua nafasi katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule ambaye ana roho ana nguvu ya kucontrol hata ulimwengu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na yule aliye nje, aliyeimarishwa kimwili, anaweza kucontrol kimwili, lakini hawezi kucontrol kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wawili, ukiwa kimwili una nguvu zako wewe kama mtu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa kiroho una nguvu zako wewe kama mtu wa roho. Ni mambo mawili tofauti. Lakini aliye na roho wa Mungu ana uwezo wa kubadilisha ulimwengu wa nje, kwa sababu the power we have in Christ, hiyo ndio nguvu ambayo inaweza badilisha ulimwengu. Kama vile Yesu alivyokuja kubadilisha ulimwengu, kubadilisha maisha yetu, hivyo Roho wa Mungu anapokaa ndani yako, wewe una uwezo wa kucontrol hata ulimwengu wa nje. Lakini yule aliye kwa mwili ana uwezo wa kufanya yale ya mwili, ataogopewa na mambo na watu wa mwili. Mtu wa mwili utamwogopa wewe na wewe, lakini maroho hayamuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia hivi, mtu mwenye mali nyingi kwa mfano, si utambulika? Yeye anaweza kuja hapa kwa mwili wake na kwa nguvu zake na kwa mali aliyo naye, anaweza sema hapa kwa punda sitaki kuona watu na mtahama. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ana pesa. Nguvu ya mwili inaenda na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utavunja nyumba yako kwa sababu umeogopa jinsi yule mtu alivyo na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ataweka jeshi lote hapa, ana uwezo wa kukomboa jeshi lije likae hapa kwa punda likufukuze wewe, na utaenda, kwa sababu ukiona bunduki si utaenda wewe?
Lakini yule mtu hawezi kucontrol mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mara nyingi unaweza kupata mtu ni mwenda wazimu na watu wamemshika na nguvu sana, wanamfunga, wanamwambia wewe usilete fujo. Yaani wanateta na nini? Na mwili. Lakini roho yake iko ndani. Kile kitu kinaongea kiko ndani. Mwenda wazimu hata ukamshika, ukamfunga, ukamweka akalala kikicho, ukimfungulia atakuwa mwenda wazimu vile vile, si ndio? Umetumia nguvu zako kwa sababu wewe uko na nguvu. Utamshika yule umfunge, lakini huwezi kumtoa yule aliye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akikutana na mwenda wazimu, anamtoa yule mtu wa ndani, na hata mfunga kamba yule mwenda wazimu, atasema mfungulieni awe huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue kwamba kuna nguvu ya yule roho kutoa yule roho wa uovu ndani yako, kwa sababu vita vyetu si vya mwili na damu, bali ni dhidi ya roho wale wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu zetu zimewekwa zaidi katika roho. Wachana kung'ang'ania na mambo ya mwili. Wakristo wengi wameimarishwa kwa mambo ya mwili. Wanang'ang'ania kujenga mwili, kutengeneza mambo ya kuonekana, lakini yale ya sirini ambayo yanamuimarisha kiroho, hayo ameyadharau na kuyaekea mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Wakristo wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Paulo alikuja wakati huo alishangaa. Wajua kabisa, usifikirie wewe hata ukaekwa mzee wa kanisa hadi pepo anakuogopa. Pepo hakuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Pepo haogopi mzee wa kanisa. Pepo haogopi pasa, anaogopa kitu iko ndani ya huyo pasa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuogopi wewe muumini kuja kanisani, ukitoka hapa ni Mkristo, anaogopa kitu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifikirie ati kusema mimi ni Mkristo, hiyo haitoshi, kwa sababu hawezi kukuogopa ule pepo. Atakuogopa kwa sababu kitu kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bwana, watu wamenyonga matai tu. Na huyo mtu hata anatembea na pepo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa na matai yake anakutana na mtu mwenye power. Anapigwa power ya Kristo, unamwona mtu ananena ndani yake ni mwingine. Anaanza kusema mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, anahesabu mambo, anagaragara na tai yake hapo. Kwa sababu wewe hata ukapiga matai, hii mwili yako si kitu, aliye ndani ndiye controller wako. Na ikiwa ni roho ya uchafu, hiyo ndio inakucontrol wewe. Na hiyo ikireact ndani yako ndio inakutuma. Kama ni kwenda kufanya usherati utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Inakuletea appetite ya kwenda kutoa mwili wako. Hapa Paulo anasema, je, nivitoe viungo vyangu viwe vya kahaba? Bwana Yesu asifiwe. Viungo vyako. Na Wakristo hawaogopi kupeana viungo zao. Wakristo wameokoka, sehemu zingine hazijaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ziko free kutumika ulimwengu mwingine. Haleluya. Si tuokoke mwili mzima, tumuone Kristo. Kwani unaokoka nusu nusu wewe, itakupeleka wapi? Haleluya. Hata umeokoka lakini viungo vingine havijaokoka. Vinaenda huko vikifanya ni wewe unaenda huko. Usiseme nimeokoka hata. Ndio Paulo anasema. Je, kusomea hapo. Unajua Kristo hii na injili ya Paulo si ya Fondo. Bwana Yesu asifiwe. Usinipige mawe. Haleluya. Nakupatia yale Bwana ameandika hapa. Si Fondo, ni Paulo. Si Paulo Fondo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuangalie, tusome mstari wa 10 na wa 10 tu. Huu wa 10 na wa 10 hapo juu. Ujue hawa watu anasemaje hapa Paulo? 10 anasema, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na anaendelea hapa anasema hivi, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika yeye na jina la Bwana yetu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo si maneno yangu. Inatakikana sasa kama wewe ni Mkristo uchukue hatua. Kuja katika Mungu inataka utii.
Hii ni manual ya Mkristo anavyotaka kuishi ili amwone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maneno haya ni ya Paulo kwamba alikuja kuona kanisa la Mungu lina chachu, chachu ambayo watu hawajali kutenda maovu kanisani, na ni wana wa Mungu, ni watu ambao kila Jumapili wako kanisani, ni wazee wa kanisa, ni mapasta, ni watu ambao wana vyeo kubwa kubwa katika kanisa. Wameyafungia macho yale mambo ambayo yanaweza kuokoa watu, wanayaona kwamba hayana maana. Hata leo hii mtu akiwa mzinifu kwa sababu ni mzee wa kanisa, anasemekana tutamwambiaje? Mwambie ili uokoe roho yake. Paulo anasema nini? Hapa tumesoma, anasema hata yeye alikuwa anasema mtu kama huyo ni mumtoe, mumpeleke kwa shetani amtese ili aweze kuokolewa roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatenda maovu usifikiri shetani. Shetani hana nguvu ya kukamata asipopewa ruhusa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulijue hilo. Usione katika kanisa unateseka, unasema sijakutana na Mungu. Hujakutana na Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe amemwajiri shetani aweze kukutawala wewe kwa sababu umekataa kubadilika. Si kitu kingine. Mungu ana uwezo hata leo. Kama akikupatia uwezo, si unamshinda shetani? Mungu ana uwezo wa kumtoa shetani katika dunia? Anao. Lakini jiulize, kwani hamtoi? Shetani anaitwa mshtaki wetu. Yule ni intelligent ambaye anataka watu wa Mungu wasimame, lakini watu wa Mungu hawajui mission ya shetani ni nini. Yeye yuko kule nje anakuangalia tu. Vile unatembea anaangalia matendo yake, alafu anamwambia Mungu, huyu ni wako kweli huyu? Anamwambia wewe chukua, tumia, peleka huko bar, peleka huko kwa asherati, akafanya usherati huko, wacha akafanya uchafu. Sasa unatoka hapo unapata ni Mkristo. Ukionana kule unaonana devil mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni Mkristo. Haleluya. Kwa sababu wakati anapochukua mamlaka ndani yako anakubadilisha yeye, huo mtumikie yeye. Roho ya shetani inaingia kwako. Utaanza kuona Mkristo anafanya machafu yote. Na ndio maana tunateseka. Jiulize, kwa nini ushindwe na shetani na mbinu zake? Ni kitu gani kiko makosa? Ama Yesu alifanya vibaya kukufia wewe msalabani? Maana nguvu yote iko ndani ya Yesu, wapendwa. Na ukitakaswa, ung'olewe ukande, uambiwe sasa wewe umewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, ni nini kitakukujia wewe? Wakfu, waliotakaswa, upigwe na pepo, au huyo si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakaswe na damu ya Yesu wewe, halafu shetani na mapepo yakuchezee, au huyo si Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukitakaswa, chombo chochote kilichotakaswa kinatakikana kitumike kwa kazi ile ambayo imekadiriwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitakaswa, ndio maana ukibatizwa unaulizwa, unakataa shetani na kazi zake zote? Nasema ndio, nimekataa. Lakini waongo wa Kristo, anakiri kwa kinywa, ndani yake amejaza maneno ambayo anasema shetani anamwambia ongea tu, anaongea. Akitoka hapo twende huko. Bwana Yesu asifiwe. Unabatizwa jina. Hii ubatizo ulikuwa na maana yake kabisa, lakini imekosewa meaning. Kwa sababu sisi tunabatizwa kama desturi ya dini ya kwamba mimi nimefika miaka fulani, nimefika mimi nataka, kama vile unasikia nataka kuwekwa mikono, wanaowaka nataka kushikwa mikono, mimi nataka kuwa enrolled kwa Mothers Union. But jue hiyo ni service ya kanisa, ni huduma ambayo inataka ivue watu kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Si huduma uingie pale tu kwa sababu wewe unafurahia pale na unaenda na matendo yako ya kishetani shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwekwa wakfu, kubali kubadilika. Sije ukaje kuwekwa wakfu. Hapo unaambiwa haya sasa jiweke kwa wakfu kwa Bwana. Sisi tunaombewa hapa. Vitabu vimeandikwa kutusaidia sisi tuwe wakfu kwa Bwana. Imeshindikana. Kanisa la Mungu linaendelea kuchafuka tu. Kanisa la Mungu linaendelea kuharibika. Injili imekuwa diluted, haina nguvu tena. Ndio maana unaona kwamba tunateseka.
Kwa sababu hata saa hii unaweza kufikiria hapa soda, hapo watu hapo kuna mapepo siku ndani yetu tu hata hatuzijui, tunalala nazo. Ukilala usiku ndio zinatoka zinakwambia zinakunyonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo pepo uko naye hapo ndani, lakini hujui mpaka uje ukutane na Yesu. Haleluya. Mtu hata akiwa mchawi unaweza kaa naye hapo na utajua wewe. Unajua hivyo? Anakaa hapo katikati yake na ni mchawi anaruka na ungo, lakini huwezi kujua kwa sababu hayo si mambo ya mwili, hayo ni mambo ya rohoni. Haleluya. Lakini akilala anabadilika, anakuwa kiumbe chengine, anaruka. Haleluya. Na wewe ukiwekwa wakfu, unawekwa roho wa Bwana. Sasa nawe unabadilishwa na kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Huyo pepo atakuonea view sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukaribia tena. Mimi natakupatia ushuhuda ulio hai ambao nikisimama hapa na uhakika kwamba hakuna yule ambaye ataweza kushindwa na shetani kwa ajili ya mbinu zake akiwa kwa Kristo na amekanyaga miguu yake miwili hivi sawa sawa. Ningeshindwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona na kushuhudia hapa, mimi nilirusha hirizi nyingi sana kwa ajili ya huyu Yesu. Nikabaki na Yesu tu. Na Yesu amenitetea, amenilinda, amenifanya jinsi nilivyo. Sina hofu tena, siogopi mchawi, siogopi sijui roho gani. Mimi ni mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sitishwi. Hata mahali kuna mchawi, welcome. Utanipeleka wapi? Kama nilienda pango za waganga, nikagangwa, nikachanjwa, nikachukua hirizi zao, nikatembea nazo miaka hiyo yote, na nikaja nikazidharau na nikazichoma, leo hii utanitisha na mizimu ya mchawi? Haina mamlaka tena. Nilivuka hiyo. Tisha wajinga, tisha wale ambao bado wanababaika mioyoni mwao. Lakini sisi tulio ndani ya Yesu tunatakana tuwe na ujasiri kama simba wa Yuda. Haleluya. Tuwatishe hao wachawi, hizo falme zao zitambue kwamba tuko na ndivyo ilivyo. Haleluya. Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Unajua kanisa, usilione kanisa kama jinsi lilivyo. Kanisa limewekwa wakfu kwa ajili ya kazi za Mungu. Lakini sisi Wakristo tunaliharibu kanisa lisiwe na nguvu, ndio maana tunashindwa kwa ajili ya yale ambayo tunayatenda ndani ya kanisa hayampendezi huyu Mungu. Tunateseka. Si jambo lingine linatutesa, ni kiburi ya kutokataa kutenda yale yanayotakikana. Ndio Paulo anaongea hapa. Kwa nini hamukuongea na yeye? Mtu huyo kwa nini hasitolewi? Kwa nini tunahurumia watu wanaolichafua kanisa la Mungu tukijua kwamba hatutaenda mahali kokote? Na unajua ni kwa nini wale wanahurumiana ndani ya kanisa? Wewe unapata wewe ni mzee wa kanisa, umepata mzee mwenzako anazini, wewe unazini, utamwambia nini? Unataka kumwambia wewe? Si utanyamaza, basi unyamaze. Mnanyamaza nyinyi? Mnaua injili ya Kristo. Alafu nyinyi ndio mko mbele mbele. Hiyo Mungu atusaidie wapendwa. Tunafanya ibada ambazo hazitatupeleka mahali. Ukiwa ndani ya kanisa umetamani Yesu akupiganie usiteseke. Na hautateseka ukiwa kama umesimama kama jinsi injili inavyotakikana wewe usimame. Lakini utateseka ukiwa ndani ya Mungu. Inasikitisha sana. Ni kwa nini ulete fungu lako la kumi ukijua wewe hutaki kubadilika? Ni kwa nini utoe zaka zako ukijua kwamba wewe hutaki kubadilika? Kwani unafanya hayo unafikiri yatakusaidia? La, haitakusaidia. Inayokusaidia ni utakaswe ndani yako, uwe msafi na Yesu akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu wa neema Ikiwa huu mwaka bado ni mbichi sana, tujichunguze na tubadilishe mienendo yetu. Usifikirie kutoa viungo vyako kumtukuza shetani. Utachapwa na Mungu huko wewe. Wewe njoo ndani ya kanisa alafu wewe unaendeleza uzinifu ovyo ovyo kama mtu wa dunia, na kesho wewe uko kanisani, utachapwa wewe huko nje, halafu utatusumbua hapa. Ndio maana uliletwa ukimwi, lakini haijakuwa dawa. Watu wanazini ovyo ovyo, wamekuwa wanyama. Ikimbieni zinaa. Zinaa inaua mtu wa ndani. Hautakuwa na nguvu wewe ukiendelea kufanya uchafu kwa mwili wako, ukiendelea kulichafua hekalu la Mungu ambalo ni wewe ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Haleluya. Roho ametumwa akae ndani yetu, hana mahali ya kukaa. Tunatoa viungo vyetu kwa ajili ya kutukuza mwili wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa neema yako, na hata kwa ujumbe wako tunaomba utusaidie ili dhambi isitawale tena ndani ya mioyo yetu, bali kwa neno lako tuendelee kusafishwa na kutakaswa na kufanywa upya kila siku baada ya siku, ili Bwana tukupendeze wewe na tuwe warithi wa baraka za mbinguni. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.